Ndio maana wanatembea na vifaru siku ya uchaguzi. Ndio maana wanaua watu. Wewe kaka Frank, Tunduma 2020. Tunduma 2020 waliua wangapi? Waliua wangapi? Mwaka jana Tunduma hawakuua. Na kwetu Singida wameua. Wamepiga mwenyekiti, mgombea mwenyekiti wa kitongoji wa Chadema anapigwa risasi 4 mbele ya mkewe na watoto wake ili asigombee mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo, kwa ndugu zangu wa Mbeya, tuelezane ukweli wa Mungu. Kwa utaratibu huu hatuendi popote. Hasa tusipoenda popote watatuangamiza. Kama hali ndio hii, wakiendelea kutawala tumekwisha. Nani anayetaka tumalizwe na CCM? Kwa hiyo, kwa sababu hatutaki kumalizwa na CCM, lazima tubadilishe utaratibu wa uchaguzi. Na mambo yanayohitajika kubadilishwa wanayafahamu tangu zama za Jaji Mkuu Nyalali mwaka 91. Badilisha tume, ondoa watumishi wa serikali wanaosimamia uchaguzi, weka watu huru. Ondoa hii nguengue ya wagombea, hakikisha hakuna kura feki. Weka utaratibu bora wa kampeni, hakikisha wagombea hawaenguliwi. Tengeneza utaratibu bora utakaohakikisha kila wakala anaapishwa na anaingia kwenye kituo cha uchaguzi. Hakikisha kura feki haziingizwi na mapolisi na mtu mwingine yeyote. Yote haya yanajulikana tangu mwaka 95 nilipogombea mimi mara ya kwanza. CCM hawayataki kwa sababu hawataki uchaguzi huru na wa haki, wanajua utawaondoa madarakani. Ndio maana tunasema jukumu letu sasa hivi la kwanza kabisa ni mapambano ya kubadilisha utaratibu huu wa uchaguzi. Tunaelewana? Yakitushinda hayo tumekwisha. Yakitushinda sasa, mimi naamini hayatushindi. Iko hivi, jukumu letu sasa hivi ili tubadilishe huu mfumo, jukumu letu la kwanza ni kukwamisha huu uchaguzi. Kwani wanakuja kuwawekeni bunduki kichwani kwa mnaenda kapiga kura? Kwani wanakuja kukuwekea bunduki kichwani na kuambia kajiandikishe? Kukwamisha nini? Na sisi wananchi tukiamua tunaweza tukakwamisha uchaguzi huu. Na tukiukwamisha kelele itakuwa kubwa vibaya sana. Kelele yao itakuwa kubwa na kelele ya dunia itakuwa kubwa vile vile. Kelele ya dunia ikiwa kubwa na kelele ya nchi ikawa kubwa, tutakaa kwenye mazungumzo, tutaambizana tunataka uchafu wote huo miaka yote hii uondoke.